Naam, twende kwenye habari njema ambapo hatimaye wale mapacha ambao waliokuwa wameshikana vichwa ambao waligonga vichwa vya habari baada ya kufanyiwa upasuaji wa kuwatenganisha mwaka uliopita, sasa wameruhusiwa kwenda nyumbani miaka miwili unusu baadaye. Mwanahabari Cecilia Wakesho na ripoti hiyo.
Safari ya kuwatenganisha pacha hawa Favor Karimi na Blessing Kathure waliozaliwa wakiwa wameshikana kiunoni ilianza mwezi Novemba mwaka 2014 baada ya madaktari kugundua kwamba watoto hawa walikuwa na sehemu moja ya kujisaidia. Miaka miwili na miezi minane baadaye,
The twins are ready to go home.
Caroline Mukiri, mama watoto hawa, akiwa mwingi wa tabasamu.
I'm so happy today. I can't explain my happiness. I wish you can understand me.
Novemba mwaka uliopita, madaktari wa kituo hiki wakafanikiwa kufanyia mapacha hao upasuaji wa kipekee kuwahi kufanyika barani Afrika, shughuli iliyochukua saa 23. Daktari mpasuaji Joel Lesani anasema watoto hawa watahitaji ukaguzi wa mara kwa mara na haswa kwenye sehemu ya kutenganishwa.
One had a complete lock anus on one side, the other one has partial. So what we are going to do, part of the monitoring is also us finding out at what ideal time will we come in to now mobilize those structures to as near normal as possible.
Shughuli ambayo imegharimu takriban shilingi milioni 6.
We also want to appreciate NHIF because they took part of the bill, and the other part of the bill, which is the major part of it, has been taken care of by us.
I can say I came here when I was crying, but today I'm going home a happy mother. Thank you so much for making me afford a smile.
Japo kwa miaka miwili unusu hivi ambapo Caroline amekuwa hapa, imekuwa ni mkanganyiko wa majonzi ya huzuni na furaha. Leo anaporejea nyumbani atawakosa wale ambao sasa wamekuwa kama jamaa zake. Cecilia Wakesho, KTN Leo.